Na kwingineko, gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu amewahakikishia wakulima wa zao la ngano kuwa atakomesha mara moja unyanyasaji kwa msingi na kutetea haki zao. Akizungumza alipokagua na kuzindua miradi ya maendeleo eneo bunge la Narok Kaskazini, wodi ya Olokoruto, Ntutu alithibitisha kwamba serikali kuu kupitia idara ya kilimo imeziba mipango ya uuzaji haramu ili kuhakikisha magunia 200,000 ya ngano yamenunuliwa na wasagaji. Gavana Ntutu pia alisema kwamba wakati umewadia kutekeleza mipango ya usagaji mazao ya mahindi na viazi kwa ushirikiano na Benki ya Dunia.
This time around, kabla hata farmers wajaenda tena kulima na kupanda ngano, tunataka tuketi pamoja to agree ya kwamba hakuna ngano italetwa Kenya mpaka kwanza wamalize hii ngano yetu. Kuna viazi nyingi inatoka hapa. Tunataka sisi wenyewe kama county government kupitia hii program ya World Bank tunataka kuona kama tunaweza weka factory moja ya kusiaga hii viazi ambaye inaweza siaga hii mahindi yetu badala ya kupeleka Nairobi kupelekea millers. Sisi wenyewe tunataka kupanga tufanye hivyo.